Mambo mazito yanakwenda kuivamia dunia. Na nilikuambia juu ya miaka 7 inayokuja juu ya dunia kuanzia 2023 mpaka 2030, mwaka 2030. Tunamsihi Mungu ili aweze kuepusha ghadhabu. Kuna ghadhabu inakuja ya njaa inayokuja dunia nzima. Hii njaa inakuja dunia nzima. Na Bwana akanipa maelekezo. Na ninapoashiria hii clip, maana yake nimekuwa barazani kwa Bwana kwa muda mrefu wa kutosha. Akaniambia sasa ni wakati wa kuambia watu wote walioko duniani kwamba nimesikia maombi yako na nimekubali kuongeza muda ili watu wapate kujiandaa. Iko njaa inakuja juu ya dunia nzima, na hii njaa itadumu kwa miaka 3. Sikiliza watu wa Mungu, si mambo mepesi, na dunia inakwenda kuingia katika mapinduzi makubwa ya kiroho na mapinduzi makubwa ya kiuchumi na mapinduzi makubwa katika sekta mbalimbali kama sekta ya elimu na sekta ya afya. Mambo mazito yanakwenda kuivamia dunia, na ninatoa unabii huu mapema kama Bwana alivyonionyesha. Na tulipokwisha kumwomba Bwana, na kama hivi tulivyo sasa mbele zake mpaka sasa hivi, na akaniambia ikiwa watu wako watajikusanya mlima Sayuni kuomba, nitasikia maombi yao, kama ulivyosimama wewe mbele zangu kuomba, ili kuweza kuomba muda wa baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake miaka 3 ipo mbele, lakini tunamsihi Bwana tupate miaka 3 ya neema ya chakula, mwaka huu na mwaka ujao 2025 na 2026, maana yake 2027 na 28 na 29 ndio kipindi ambacho kutakuwa na njaa kubwa duniani ambayo itatikisa mataifa yote duniani, na mataifa mengi yaliyo maskini yatanyonywa kabisa kiuchumi. Hali itakuwa ni mbaya kuliko kawaida. Chakula kitapanda bei, vitu vitapanda bei. Utashangaa kitu ambacho unaweza kukinunua leo kwa shilingi 500, 1000, utakinunua mpaka shilingi 20,000. Tunakwenda kuingia katika mabadiliko ya kiuchumi, na ni wakati ambao mpinga Kristo anaandaliwa. Maana sharti mpinga Kristo anapokuja kutawala lazima akute uchumi uko chini. Kila taifa litakuwa liko chini kabisa. Hakuna taifa ambalo litaweza kutoa msaada kwa taifa jingine. Na ninatoa unabii huu mapema kama Bwana alivyonionyesha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana, wana wa Mungu ulimwenguni kote. Wana wa Mungu mlioko ulimwenguni kote, ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo, Bwana wetu wa utukufu. Huu ni ujumbe maalum kwa ajili ya watu wote wakao duniani, na haya ndiyo maneno ya Bwana ambayo amenipa kusema na watu wote wakao duniani. Ninao ujumbe maalum kwa ajili ya Tanzania na Afrika, na ninao ujumbe kwa ajili ya ulimwengu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale mnaokumbuka kile kitabu ambacho Bwana alinipa chenye kurasa 7,
Hiki kitabu msikichukulie kawaida. Hizi chapter msizichukulie kawaida. Mungu atawahoji siku ya mwisho. Usichukulie kawaida.
ni wakati ambao Mungu ameniachilia nafasi nyingine tena aliponichukua katika roho siku 3 zilizopita, akaniambia muda umekwisha na bado kuna kurasa 3 sijazifunua kwa Tanzania, kwa kile kitabu maalum Tanzania kama mzeituni wa Bwana na Tanzania kama nchi iliyobeba sanduku la agano, nchi ya agano, Tanzania Mungu anavyoipenda. Na kiwango cha upendo wa Mungu ni mkubwa kuliko kiwango cha watu wanavyojitoa kwa Mungu. Kwa hiyo ziko kurasa 3 na ule wa 4 sikuimalizia vizuri. Nilipokuwa mbele za Bwana nimechukuliwa katika roho barazani kwa Bwana, Bwana akinihoji juu ya mambo yanayokuja kwa ajili ya dunia nzima, kama ninalo neno la kusema au kwamba ninayo hoja ya kusema juu ya mambo mazito yanayokuja ulimwenguni.
Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumza na ulimwengu mzima, ulimwenguni. Lakini kile kitabu kilishuka juu ya Tanzania na kurasa zake 4 tumekwisha kuzisoma mwaka jana, lakini kurasa 3 bado hatujazigusa kabisa. Kwa hiyo Bwana aliponiletea kazi nyingine ya kufanya iliyoko mbele yetu, na maombi na vilio vya maombolezo na machozi yanayokwenda kumwagika kumwomba Bwana, basi Bwana akanambia muda wako ni mchache mno wa kufanya kazi, inabidi ufanye kazi bila kupumzika. Akanikumbusha wakati mmoja ambao Paulo, kuna mahali alifika Paulo akakaa huko, kila akijaribu kufanya huduma na pamoja na Bwana akimtumikia Mungu kwa utumishi aliopewa, akajikuta Paulo anapata wakati mgumu kiasi kwamba akakata tamaa ya kuishi, maana watu walikuwa hawamwamini Bwana wala hawaokoki, hawamwamini Bwana wala hawataki kuokoka. Hali ikawa ni ngumu, wala wakumtunza Paulo hawakupatikana watu wa kumtunza. Paulo akapitia wakati mgumu. Wakati Bwana niko mbele za Bwana, Bwana akanikufunulia habari za Paulo. Paulo akakata tamaa kabisa. Alipokwisha kukata tamaa akatamani kuondoka. Bwana akamtokea usiku akamwambia Paulo, kaa hapa, maana nina watu wengi katika mji huu. Rindaraba santarabakurika. Wakati ninapokuwa nikayaona yale niliyobebeshwa moyoni na kile kitabu cha nguvu ya mabadiliko, kitabu kilichobeba chenye maandishi yanayosema ipokee nguvu ya mabadiliko, iliyobeba injili ya uamsho na matengenezo ya kanisa, ili kuwaleta uamsho duniani kote na kanisa la Mungu lipate kuamka. Nikiwa bado naendelea, na sasa tuko volume 13, na utaona bado Bwana ananiongezea kazi za kufanya mno, nyingi sana, nyingi nyingi mno za kufanya. Utaona jinsi Bwana anavyoniongezea kazi nyingi za kufanya, na zote hizi zinanihitaji mimi na wale walio pamoja nami duniani kote. Kwa hiyo sio jambo jepesi. Bwana Yesu asifiwe. Kama mnakumbuka mwaka jana mwezi wa 11 Bwana alinionyesha juu ya damu, kwamba tuombe kwa ajili ya damu, maana naliona kikombe cha damu kinamwagika juu ya Tanzania. Nikisema kikombe namaanisha kikombe, si kikombe kwa maana ya umbo la kikombe kidogo. Maana yake ni tukio la damu. Maana yake ni tukio la damu kwenye uchaguzi unaokuja, kuanzia viongozi wa serikali za mtaa, madiwani na wabunge, na hata uchaguzi wa rais mwaka huu na ule mwaka ujao. Sio miaka ya mchezo. Kwa hiyo Bwana akanambia, zunguka mikoa yote ya Tanzania kuomba, na ukusanye watu kila mkoa, na utengeneze fellowship na uache watu wakiomba. Kwa hiyo ninayo kazi ya kufanya ya kuzunguka mikoa yote ya Tanzania, na kampeni hii inaanza sasa. Hivi ninavyokuambia, tuna siku moja tu ya kuanza safari ya kuondoka. Tutawafikia kila mkoa, na wale mlioko kule mnaomba mjiorganize, tutawakuta na namba zetu za simu ziko hapo. Kama kuna waombaji ambao mnatamani tuwafikie mahali hapo na tuwape cha kuomba, basi namba zetu ziko hapo, ambazo ni namba za kupiga simu kwa ajili ya mawasiliano ya huduma hiyo ya kuzunguka mkoa kwa mkoa. Na Bwana akanambia nitazunguka siku 120. Maana yake siku 100 ni siku za huduma, kila siku tatu mkoa mmoja mmoja. Kila siku tatu ni mkoa mmoja, na siku zingine 20 zilizobaki ni siku za kusafiri. Ukilinganisha kwamba kila mkoa unaweza ukishakaa siku tatu, manake siku nyingine unayosafiri huwezi kuhesabu kwamba ni siku ya kufanya kazi. Kwa hiyo tutazunguka mkoa mzima tukiomba toba na rehema kwa Bwana. Na Mungu akanambia kanyaga miguu yako kila mkoa ili kuzuia damu isimwagike na kuihubiri amani kwa Watanzania, kuihubiri amani kwa wanasiasa, kuihubiri amani kwa wanaume na wanawake, kwamba kila mmoja amwone mwenzake ni wa thamani kubwa. Kuomba kwa ajili ya uchaguzi, kuomba kwa ajili ya uchaguzi, uchaguzi kuanzia ngazi ya mtaa mpaka ngazi ya serikali kuu. Tunaomba mwaka huu tunazunguka miezi mitatu bila kupumzika.
Na baadaye tutahitimisha safari hii, nitakwambia tutahitimisha kwa mkoa gani tutakapofanya kongamano kubwa la maombi ya pamoja. Kwa hiyo Bwana mkoa atakaonipa nitakueleza ni mkoa gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wote mlioko ndani ya nchi ya Tanzania, huduma ya uamsho kati na matengenezo ya kiroho tu imebeba huduma ya toba kitaifa. Kwa hiyo tutakuwa tunazunguka kuomba, kumwomba Bwana, kumwomba Bwana, kufanya maombi. Mlioko mapangoni msiache kuomba, mlioko majumbani hali kadhalika, mlioko kila mahali makanisani, wapi huko, kila mahali kuomba. Lakini niko maelekezo ya Bwana ambayo amenipa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hivi ninavyokuambia kuzuia damu isimwagike. Sikiliza, unajua ni kwa nini Bwana alisema? Alisema maneno haya katika Ezekiel 22 ule mstari wa 30. Anasema maneno mazito sana. Anazungumzia juu ya upatikanaji au uadimu wa mtu. Anaonyesha uadimu wa kupata mtu. Maana yake mtu anatakiwa apatikane, lakini mtu ni adimu. Si jambo jepesi mimi kukubali wito wa namna hii na kukubali kuchaguliwa na Bwana na kusimama barazani kwake na kusimama mahali palipobomoka ili Bwana asije akaipiga nchi kwa laana. Anasema nikatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama barazani pangu na kusimama mahali palipobomoka, nisije nikaipiga nchi. Maana yake ni kwamba mtu alikuwa ni adimu kupatikana. Kwa nini? Maana yake Mungu hataki watu wake wapate shida. Ndio maana huwa anaacha maelekezo kwanza, anatoa taarifa. Wakati Ninawi imefanya dhambi kiasi kwamba dhambi zake zimefika mbinguni, Mungu akatoa taarifa, akamtuma nabii Yona kwenda kutangaza, na akatoa siku 40. Akatoa siku 40. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akatoa siku 40 ili ya kwamba watu wapate kufunga, wamtafute Bwana. Na yeye akazunguka akasema, Ninawi, Ninawi. Huyo alikuwa ni Yona. Baada ya siku 40 huu mji utaangamizwa. Kwa nini? Zile siku 40 zina maana gani? Zina maana ya toba, upatanisho. Kwa hiyo naye Bwana akaniambia, akasema sawasawa na maandiko yanavyosema, Bwana hatafanya jambo lolote bila kuwajulisha watumishi wake, manabii wake, siri zake. Kwa hiyo ukiona mambo ya namna hii yanapotokea, maana yake Mungu hataki tuingie kwenye tatizo la kitaifa. Mungu hataki tuingie kwenye kuvutana kisiasa. Bwana hataki damu imwagike. Sasa usifikiri kwamba unapoingia kwenye maombi kabla ya tatizo halijatokea na likaahirishwa, usifikiri kwamba lile jambo halikuwa na uzito kiasi kile. Wengi hutamani, na ndio maana huwa wanaomba kidogo. Watu wengi sana wanaomba kidogo na hawataki kujitoa sana sana kwa Mungu katika maeneo ambayo Mungu anapokuwa anatoa taarifa. Watu wengi wanasubiri tatizo litokee na wanaweka kabisa bendera ya kwamba litokee tatizo tulione. Sikiliza, watu waliokufa kwenye mafuriko Morogoro walikuwa na familia zao. Watu waliokufa Hanang walikuwa na familia zao. Watoto yatima wadogo wameachwa, wamekuwa yatima. Bwana Yesu asifiwe kwa yale maafa. Lakini laiti watu wangelisikia kabla, ule mwaka jana mwanzoni, wakati Bwana amenipa neno la kinabii kuzungumza juu ya dunia na kwenda kupigwa, kila nchi itaomboleza. Watu hawakujua uzito wa ule unabii.
Kabla ya ujio wa Yesu mara ya pili duniani, Mungu anakwenda kupiga kipigo kitakatifu juu ya dunia. Hakuna taifa ambalo halitaomboleza, halipo. Hakuna taifa ambalo halitaomboleza, na hasa mwaka huu 2023. Nataka nikwambie, huu mwaka hakuna nchi ambayo haitaomboleza. Vipigo vitakuwa vikubwa mno, mawe yatashuka kutoka mbinguni, itanyesha mvua ya maafa. Ni kipigo cha ajabu ili Mungu apate heshima yake. Matetemeko ya ardhi kila mahali, kila nchi itapigwa, vimbunga vitapita katika nchi. Wazazi, mtawasahau watoto wenu, Mtawasahau watoto wenu.
Na sasa natoa unabii juu ya damu kumwagika, ili watu tuombe, ili tuzuie damu isimwagike. Wanasiasa wapate kuwa, tushushe pressure ya wanasiasa kimaombi. Tushushe pressure ya kutaka vyeo kwa nguvu. Hata kama umeshindwa, basi ulizike tu kwamba umeshindwa. Kwa hiyo lazima tuingie kwenye maombi kushusha pressure. Ile pressure ni ya kipepo, na kama itakosa waombaji wa kushusha pressure na miemko ya mwanasiasa, maana yake taifa litaingia kwenye shida kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo waombaji wajitokeze, watu wamlilie Mungu. Sasa niondoe dhana ya kusema waombaji. Maana yake kila mwananchi apate kuomba. Na tutazunguka mkoa kwa mkoa tukihamasisha, na tutaingia huko kwenye vyombo vya habari na tukikwambia kwamba sasa tuko kwenye mkoa wako. Kwa hiyo watu wajitokeze kumlilia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ili kuepusha hiki kikombe. Hilo ni jambo la kwanza. Na jambo la pili ambalo Bwana amenionyesha, ambalo mpaka sasa tuko kwenye maombi ya siku 7 mazito sana. Tunamsihi Mungu ili aweze kuepusha ghadhabu. Kuna ghadhabu inakuja ya njaa inayokuja dunia nzima. Hii njaa inakuja dunia nzima. Na Bwana akanipa maelekezo. Na ninapoashiria hii klipu, maana yake nimekuwa barazani kwa Bwana kwa muda mrefu wa kutosha. Akaniambia sasa ni wakati wa kuambia watu wote walioko duniani kwamba nimesikia maombi yako na nimekubali kuongeza muda ili watu wapate kujiandaa. Iko njaa inakuja juu ya dunia nzima, na hii njaa itadumu kwa miaka 3. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Itadumu kwa miaka 3. Sikiliza watu wa Mungu, si mambo mepesi. Na dunia inakwenda kuingia katika mapinduzi makubwa ya kiroho na mapinduzi makubwa ya kiuchumi na mapinduzi makubwa katika sekta mbalimbali kama sekta ya elimu na sekta ya afya. Mambo mazito yanakwenda kuivamia dunia. Na ninatoa unabii huu mapema kama Bwana alivyonionyesha. Na tulipokwisha kumwomba Bwana, na kama hivi tulivyo sasa mbele zake mpaka sasa hivi, na akanambia ikiwa watu wako watajikusanya mlima Sayuni kuomba, nitasikia maombi yao, kama ulivyosimama wewe mbele zangu kuomba, ili kuweza kuomba muda wa baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake miaka 3 ipo mbele, lakini tunamsihi Bwana tupate miaka 3 ya neema ya chakula, mwaka huu na mwaka ujao 2025 na 2026, maana yake 2027 na 28 na 29 ndio kipindi ambacho kutakuwa na njaa kubwa duniani ambayo itatikisa mataifa yote duniani, na mataifa mengi yaliyo maskini yatanyonywa kabisa kiuchumi. Hali itakuwa ni mbaya kuliko kawaida. Chakula kitapanda bei, vitu vitapanda bei. Utashangaa kitu ambacho unaweza kukinunua leo kwa shilingi 500, 1000, utakinunua mpaka shilingi 20,000. Tunakwenda kuingia katika mabadiliko ya kiuchumi, na ni wakati ambao mpinga Kristo anaandaliwa. Maana sharti mpinga Kristo anapokuja kutawala lazima akute uchumi uko chini. Kila taifa litakuwa liko chini kabisa. Hakuna taifa ambalo litaweza kutoa msaada kwa taifa jingine. Leo hii nchi nyingi za Afrika zinategemea misaada kutoka katika nchi za magharibi na nchi za Ulaya. Lakini itafika mahali ambapo hizo nchi hazitaweza kutoa misaada. Na nilikuambia juu ya miaka 7 inayokuja juu ya dunia kuanzia 2023 mpaka 2030, mwaka 2030. Yana mabadiliko makubwa ambayo wanadamu hawajawahi kuyazoea wala kuyaona. Pesa itakuwa si kitu, kwa sababu hata ukipata 100,000 itakulazimu ununue sukari kilo 1 kwa 100,000. Utanunua mche wa sabuni kwa shilingi 50,000. Kwa hiyo itakuwa ni shida kubwa katika mzunguko wa fedha duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wale watu ambao wako tayari kupokea ujumbe huu na kujiandaa kwa muda ambao tumemwomba Bwana atuongezee muda, Maana ilikuwa ianze mwaka kesho, lakini tumeingia kwenye maombi naye Bwana ametujibu, ametuambia nimewapa muda, nitaongeza miaka 3 ya shibe juu ya ulimwengu mzima. Sizungumzi kwa habari ya taifa la Tanzania peke yake wala Afrika. Hii ni habari ya ulimwengu mzima. Na baada ya hii miaka 3 itakuwa njaa kubwa baadaye, kuanzia mwaka 2027 na 28 na 29. Kwa hiyo huu ni mwaka wa toba na mwaka ambao ni mwaka wa kumrudia Bwana, na mwaka wa kesho pia ambao utakuwa ni mwaka kwa ajili ya uchaguzi mkuu kwa taifa la Tanzania. Maana yake ndio maana nimezungumza ule ujumbe wa kwanza wa kuzuia damu kumwagika. Rindarabasi kantarabosa. Tunaomba rehema ya Bwana. Tunaomba rehema kwa ajili ya watu wote wakao duniani, ya wanaume na wanawake, utuhurumie. Si kwamba sisi ni wakamilifu. Tumekutenda dhambi wewe, sisi na watoto wetu, sisi na wazazi wetu, sisi na watumishi wetu, na wachungaji wetu, na viongozi wetu. Tumekutenda dhambi sisi na watawala wetu. E Bwana, upate kutuhurumia. Kama nilivyoona yale maono uliponichukua ukanionyesha juu ya jua kuteremshwa. Nalionyeshwa jua limeteremshwa. Na jua lilipoteremshwa centigrade kidogo, chakula chote kilichokuwa kimestawi mashambani kikaungua. Nikaona magala mengi ya mataifa mbalimbali yanaungua, moto kama volkano unatoka katika magala mbalimbali ya kuhifadhia chakula, na magala yale yakaungua moto. Kisha nikaona ule moto wa jua unaoleta joto duniani, nikaona joto limekuwa kubwa duniani, na baadaye lile joto likaunguza mpaka mifumo ya umeme. Mifumo ya umeme ikapata shoti, viwanda vingi vikaungua kwa ule mlipuko wa moto. Hivyo ndivyo nilivyoona. Baadaye nikaona moto unalipuka kwenye milima kama volkano, moto unalipuka kwenye mabarabara, mabasi yatapita barabarani, utashangaa tu matairi yote yanawaka moto, maana joto litakuwa ni kubwa duniani kwa miaka 3 ijayo. Rindaraba santarabakurika. Na hii ingekuwa inaanza mwaka kesho, lakini kwa kuwa Bwana ametusikia kwenye maombi tuliyomlilia yeye na kumlingana, na hata sasa tuko mbele zake kwenye maombi ya siku 7 tukimwomba Bwana ili ya kwamba yasipate kutokea. Ikiwa taifa lile ambalo litakuwa upande wa Bwana, maana yake ghadhabu itakuwa kidogo. Mataifa ambayo hayamjui Bwana kabisa yataungua vibaya. Kutakuwa na ukame ambao haujawahi kutokea kwa miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mahospitalini dawa zitakosekana. Wamama walitakao beba mimba nyakati hizo watazaa kwa taabu. Hali itakuwa ni mbaya, nchi itapauka, familia zitapauka, jua litawaka kiasi kwamba watu watatamani kujificha kwenye vichaka. Vichaka vitaungua moto, vitakuwa majivu. Watu watazikimbia nyumba zao wakati wa mchana, wakijitupia kwenye maji. Ukijitupia kwenye maji namna hii, kama ni baharini au ni kwenye mito au ni kwenye visima au ni kwenye maziwa, watu watakapojitoka majumbani kwao kwa sababu ya lile joto, watakwenda kwenye maji. Wakiingia kwenye maji, maji yatakuwa yanachemka, wataungua, ngozi itabanduka. Utatokea ugonjwa wa ajabu mno kupitia hayo maji, maana hayo maji yatakuwa kama na kwamba yana bakteria kulingana na ile hali ya joto ambao wadudu wengi watakaokuwa wataachiliwa kwa ajili ya ustahimilivu wa kuweza kuachilia hayo maumivu kwa wanadamu. Kwa hiyo watu watakapogusa maji kwenye mito, kutakuwa na wadudu wakali ambao wanaweza kustahimili hilo joto, lakini wadudu wale ni bakteria wasioonekana, watasababisha mlipuko wa ugonjwa mbaya kwenye joto. Huu ni unabii, na haya ndiyo asemayo Roho wa Bwana. Kama nalivyoona ndivyo nisemavyo. Maji yatachemka kweli kweli. Hakuna mtu ambaye ataweza kujiloweka kwenye maji sekunde moja ili apate unafuu. Kwa hiyo tunayo sababu ya kumwomba Bwana na kulia kwa ajili ya taifa letu la Tanzania na Afrika, na waombaji tuombe kwa ajili ya ulimwengu mzima, ili ya kwamba taifa liache kutenda dhambi, na mataifa ya Afrika na mataifa ya Magharibi na Ulaya waache kutenda dhambi ambazo zimefika mbele za Mungu kwa kiwango cha ajabu mno. Na huu ni mwanzo wa utungu unaokuja, ambapo dhiki itakuwa ni kubwa. Wakati huo vita ambayo inaendelea kati ya taifa la Israeli na Hamas ni vita ambayo haitakuwa na ukomo.
Maana inamwandaa mpinga Kristo. Yeye ndiye atakayekwenda kupatanisha kama msuluhishi wa amani, kana kwamba anasikilizwa na pande mbili. Lakini itakuwa ni shida kubwa, maana maandiko yanazungumza juu ya mustakabali wa atakayekuja kupatanisha hiyo vita. Maana ndio mwanzo wa vita inayokwenda kuleta shida kubwa, vita ya Armageddon, yani vita kuu ya tatu ya dunia. Na baada ya hiyo vita kuu ya tatu ya dunia itakuja vita ya Gogu na Magogu. Watumishi wa Mungu waliopo leo ambao wamebakiza upako kidogo, wengi wanakwenda kukengeuka na wanakwenda kurudi nyuma kabisa. Watamkataa Mungu na kujisalimisha kwa shetani waziwazi. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya hiyo njaa, kwa sababu watu wengi watakufa, injili ya uamsho itapita kwa nguvu zake na kulitengeneza kanisa alilotaka Bwana, lile la Pentekoste, na Pasaka ya Bwana itaandaliwa kwa ajili ya kuwafanya maandalizi ya majira ya muda ulioamliwa. Nitakwenda kukueleza ule muda ulioamliwa juu ya yule beberu na yule kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake tunakwenda kuingia katika mabadiliko ambayo kizazi hiki na vijana wetu hawajawahi kukiona. Ni mabadiliko ambayo yanatoa machozi, yanayouliza. Kwa hiyo wewe uliye tayari kuingia kwenye maombi, maona kilio na maombolezo, sawasawa na Zekaria ile sura ya 12 kuanzia mstari wa 9, kwamba nao watamwombolezea kama mtu amwombolezeavyo mwanawe mzaliwa wa kwanza. Ndipo alipozungumza ule mstari wa 9 asema, na ndipo itakapofunguliwa chemichemi juu ya wenyeji wa Yerusalemu na watu wa nyumbani mwa Daudi. Maana yake ni wakati wa kulia maombi ya mito, machozi ya mito. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ambayo yanakwenda kuachilia mito ya maji na ibubujike, na machozi yetu yasizuiliwe na mtu, kuchuruzika kwenda kila mahali, ili tupate rehema kwa Bwana. Wewe uliye tayari kusapoti safari ya mkoa kwa mkoa, namba za kuchangia sadaka yako zinapita mbele ya skrini yako: NMB, CRDB, Vodacom, M-Pesa, Airtel Money, Tigo Pesa, Halo Pesa. Namba zinapita kwenye chombo hicho. Changia sadaka yako kwa ajili ya kusapoti utumishi huu kwenda mkoa kwa mkoa kuomba, ili Mungu atuepushe na kikombe cha damu juu ya taifa letu wakati wa uchaguzi, upate kuwa uchaguzi wa amani na utulivu mkubwa. Sapoti safari na kampeni ya kumlilia Bwana ya maombi ya kuzunguka Tanzania nzima, mikoa yote 33. Na ujue ya kwamba kila mkoa tutakaa siku 3. Kwa hiyo ni gharama kubwa ambayo inahitajika. Jitoe kwa Bwana, mteule wa Mungu, bila kujali dhehebu lako, dini yako, wewe ni mpagani, si mpagani, ni mcha Mungu, sio mcha Mungu, kwa namna vyovyote vile ulivyo, jitoe kila mmoja, jitoe kwa kadiri Bwana alivyokujalia, na hata usivyokuwa navyo Mungu akupe neema ya kuwa navyo ili uweze kuisupport kazi. Na ukumbuke ya kwamba tumekubaliwa na Bwana juu ya miaka 3 ya shibe, na inakuja miaka 3 ya njaa, ili Mungu apate kujitukuza. Kwa hiyo ninapokuandaa namna hii, maana yake sadaka yako inaweza ikamtuliza Bwana hasira, kwa sababu utakuwa umelipeleka sanduku la agano kupeleka toba kila mkoa na kuondoa damu isiwepo katika ardhi ya Tanzania. Sharti miguu yangu na miguu ya watakatifu nilio pamoja na walio pamoja nami ikanyage damu isipate kumwagika. Miguu yangu na miguu ya watakatifu nilio pamoja walio pamoja nami ikanyage kila mkoa, ili Bwana aweze kuzuia ghadhabu na hasira zake na kukomesha kabisa presha na miamko ya wanasiasa. Na baadaye tutakapohitimisha hiyo ziara ya miezi 3, yani siku 120, maana yake tutafanya kongamano kubwa mahali ambapo nitakwambia ni mkoa gani, la maombi ya pamoja. Rika sandarabasi rekesikara, tukiwaweka mikononi mwa Bwana wale wote ambao watachukua fomu za kugombea uchaguzi kuanzia ngazi ya wenye viti wa mtaa. Kwa hiyo tutamuomba Bwana kwa kiwango ambacho hakijawahi kutokea.
Na ninaiomba serikali kabisa ijue kwamba ni maombi ya amani kumwomba Bwana. Ni maombi, na serikali ipate kujua kwamba yuko Mungu juu ya dunia nzima. Ituache tumuombe Bwana, ituache tuzunguke mkoa kwa mkoa. Serikali mtuache tuzunguke mkoa kwa mkoa tukimwomba Bwana, tukimsihi Bwana, na muwe upande wa Bwana ili Mungu pia awe upande wenu. Serikali muwe upande wa Bwana ili Mungu pia apate kuwa upande wenu. Na tunawaombea watawala wetu tunawapenda, tunawaombea viongozi wetu tunawapenda, mnaokwenda kushika nafasi ya uongozi, kuanzia ngazi ya mwenyekiti wa mtaa, ngazi ya madiwani na mabunge na mpaka rais, ngazi ya rais, kuombea sekta mbalimbali ambazo zinashughulika na hilo tukio lote la uchaguzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo hili halina kidini, halina dini wala halina dhehebu, ni kumwomba Bwana tu, kumwomba Bwana tu. Kwa hiyo sapoti kwa sadaka yako kuhakikisha unapeleka injili hii. Tunahitaji mafuta ya gari, tunahitaji kufanya service ya magari yetu kwa ajili ya safari, tunahitaji uwezesho wa mahali tutakapofika. Tunaweza tukawa tunachukua ukumbi kwa ajili ya kuomba, au tunakuwa uwanjani kwa ajili ya kuomba, au tunakuwa kwenye pango kwa ajili ya kuomba. Kwa hiyo sapoti kwa sadaka yako bila kujali wewe ni wa dhehebu gani, ni wa dini gani, ili Mungu apate kuwa upande wa taifa la Tanzania na Afrika na duniani kote. Hatupendi, maana tunategemeana kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wangu ni mzito sana, lakini najaribu tu kuukata ili upate content muhimu za kukusaidia. Upate content muhimu za kukusaidia. Kwa hiyo tuna siku moja tu kuanzia sasa ya kuanza safari. Siku ya leo tunahitaji kuondoka kwa ajili ya kwenda kufanya maandalizi. Nao ikumbuke ya kwamba tuko tarehe ya 13 ya mwezi wa pili. Ndio naachilia ujumbe huu kwenu tarehe 13 ya mwezi wa pili mwaka 2024. Kwa hiyo safari inaanza tarehe 14. Tarehe 14, manake tarehe hii ninapomaliza kuachilia ujumbe huu tunakwenda kufanya service ya magari yetu garage. Sapoti sadaka yako kwa ajili ya safari ya kuzunguka siku 120. Bendera ya Yesu ipate kung'aa juu ya Tanzania. Bendera ya Yesu ipate kung'aa juu ya mataifa yote. Bendera ya Yesu ipate kung'aa juu ya Afrika yote. Bendera ya Yesu ipate kung'aa juu ya serikali yetu ya Tanzania. Bendera ya Yesu ipate kung'aa juu ya rais wetu aliyepo madarakani. Bendera ya Yesu ipate kung'aa juu ya wabunge, juu ya mawaziri, juu ya watu wote. Ipate kung'aa. Yesu ndiye atawale taifa la Tanzania. Yesu ndiye atawale kila mahali. Yesu ndiye atawale. Yesu ndiye ashike nafasi. Oh, ipate kujulikana ya kwamba Mungu ndiye anayetawala katikati ya ufalme wa wanadamu. Ipate kujulikana na mataifa yote ya kwamba Mungu ndiye atawalaye katikati ya ufalme wa wanadamu. Kila mkuu na anyamaze kimya. Bwana yuko katika hekalu lake takatifu. Nguvu za Mungu zinakwenda kila mahali. Oh, ninaashiria uwezo wa Bwana na rehema zake juu ya kampeni hii tunapoanza. Nyosha mkono wako unaposikia neno hili. Sapoti, weka mkono wako juu, niombe kwa ajili yako. Bwana aende pamoja nasi, Bwana aende pamoja na wewe katika jina la Yesu. Uwe heri ili mabaya yasije kukukuta wewe na kizazi chako. Uwe upande wa Bwana, wasiwepo watu ambao wanasimama kinyume na injili hii. Kila mmoja aweze kujipendekeza kwa Bwana kupitia injili niliyopewa ya kubeba sanduku la agano na injili ya uamsho ya siku za mwisho. Mkono wako na ubarikiwe na Bwana, na mkono wa watoto wako, na mkono wa mume wako, na mkono wa mume wako, na mkono wa baba yako, na mkono wa mama yako. Mungu akupe neema wewe ambaye unanyosha mkono wako kuachilia sadaka ya kusapoti utumishi huu na utume huu wa kuzunguka nchi nzima kwa siku 120. Bwana awe upande wa kila mtu na kaya yake, walioko Afrika, walioko Ulaya, walioko Marekani. Mungu awe upande wenu kila mahali, wale wanyenyekevu wa moyo, walio upande wa injili ya uamsho na injili ya matengenezo ya kiroho na toba ya kitaifa, wao walio upande wa Mwalimu Tengwa, Bwana nawe awe upande wao.
Katika jina la Yesu Kristo, iwe rehema na amani ikiwa watu watakuwa upande wa Bwana. Sante Yesu kwa ajili ya wanyenyekevu wa moyo waliosikia ujumbe huu, na uwatendee mema. Enda nasi kwa maombi yako na sadaka yako kuzunguka nchi nzima kwa siku 120. Bwana akubarikie. Shalom, shalom. Amen.
Kwa mafundisho zaidi tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok, Facebook na YouTube kwa jina la Tengwa TV. Usisahau kusubscribe, kufollow na kulike ili uweze kujifunza kupitia mafundisho ya Mwalimu Augustine HB Tengwa. Mungu akubariki.